Wauguzi wanaofanya kazi katika wodi iliyotengwa kwa watu walioambukizwa virusi vya korona nchini Kenya wameanza mgomo baridi kulalamikia kile wanachodai kuwa ni ukosefu wa vifaa vya kujikinga na mafunzo ya kutosha. Hospitali ya Mbagathi katika mji mkuu wa Nairobi ni moja ya hospitali zilizo na wodi ya kutibu wagonjwa walioambukizwa virusi hivyo hatari. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Kenya, Seth Panyako, alizungumza na kusema kwamba wauguzi watarejea kazini ikiwa watapewa mavazi maalum na mafunzo ya jinsi ya kuwashughulikia wagonjwa. Hospitali ya Mbagathi inawazuilia watu 22 ambao walitangamana na mgonjwa wa kwanza aliyeambukizwa virusi vya korona. Watu wengine wawili walioambukizwa virusi hivyo wamepelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako mgonjwa wa kwanza aliyethibitishwa kuambukizwa anapewa matibabu. Kenya kwa sasa inakabiliwa na kibarua kigumu cha kuwatafuta wale waliotangamana na watu watatu waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Hata hivyo, ametoa wito kwa watu ambao huenda wametangamana na wagonjwa watatu walioambukizwa virusi hivyo kufika katika kituo cha afya kilicho karibu nao. Serikali ya Kenya imefahamisha raia kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu licha ya kuthibitishwa kwa kisa cha kwanza cha mgonjwa wa korona. Maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya nchini Kenya ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara, kutokaribiana sana na mtu mwingine ambaye anakohoa ama kupiga chafya, simama umbali wa mita 1. Watu wanaokohoa ama kupiga chafya wasalie majumbani mwao ama kutojichanganya na makundi ya watu. Hakikisha kwamba unaziba pua na mdomo unapokohoa kwa kutumia kitambaa ama tishu. Mtu anayehisi joto ama tatizo la kupumua anatakiwa kusalia nyumbani. Tumepiga marufuku mikutano ya aina yote ikiwamo ile ya umma kama vile ya kidini, michezo na wanaotaka kwenda makanisani ama misikitini watalazimika kuosha mikono na sabuni kabla ya kuingia katika sehemu hizo. Michezo yote inayohusisha shule imepigwa marufuku, lakini shule zote zitasalia wazi kwa wakati huu. Wachukuzi wa umma wametakiwa kuhakikisha kuwa abiria wanaosha mikono yao kabla ya kuingia katika magari yao. Amewaonya Wakenya kutosambaza habari za uongo kuhusu virusi hivyo katika mitandao ya kijamii ambazo zinaweza kusababisha hofu. Wakenya wamewekewa zuio la kutoka nje ya nchi isipokuwa wale wenye umuhimu mkubwa wa kusafiri, na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuelekea katika mataifa yenye visa vingi vya korona. Serikali imesema kwamba itatoa maelekezo kuhusu ugonjwa huo kila siku, lakini waziri amesema kwamba Kenya inaelekea katika wakati ambapo sekta binafsi na zile za kibiashara zitalazimika kuisaidia serikali na raia katika kuchukua jukumu la kukabiliana na janga hili. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.